Tuifungue kwanza.
Naifungua.
Anza kuifungua. Tuangalie kwa nini haifanyi kazi hii pampu yetu. Pampu yetu aina ya Doing ni horsepower 1. Kwa tumeletea ofisini kwetu haifanyi kazi, kwa hiyo tuko kwenye kuifungua ili tuone shida ni nini. Pampu yetu imeungua hii, windings zimeungua, kwa hiyo hapa haiwezi kufanya kazi kwa sababu ya hili tatizo la kuungua hizi windings. Vinginevyo inatakiwa hii kweli ifanyaje?
Itolewe,
Ikishatolewa
isuka upya.
isukwe upya. Okay, sawa. Na kwa nini imeungua? Kwa haraka haraka inaonyesha kwamba either ilinasa huku chini huku yanakovutwa maji kwenye ampoule inawezekana ilinasa, kwa hiyo ikapelekea hizo windings, na ni kweli imenasa, kwa sababu hata kama ukizungusha hapa juu, ukizungusha kwenye shaft
Ampela. Imejaa michanga
imenasa hii hapa. Kwa kifupi haiwezi kufanya kazi. Na sababu iliyopelekea kuungua hii ni huko kunasa, kwa sababu huku chini kuna mawe yamenasa huku kwenye umbrella, kwa hiyo hii mota ikawa haizunguki. Kwa mwisho wa siku current imekuwa kubwa na imepelekea kupata moto hizi windings, na kutokana hakuna protection yoyote kwenye hii pampu, imepelekea hizi windings kuungua kabisa hizi kama mnavyoziona hapo ya.
pelekea moto.
Kwa hiyo ni hivyo ya, ngoja tuangalie huku kwenye hii umbrella, sababu imenasa hapa juu, hii shaft haizunguki hapa. Kwa ngoja tuifungue huku kwenye hii tuone kilichosababisha hii isizunguke. Nadhani itakuwa ni mchanga au vile vimawe vidogo vidogo. Kwa tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho tuone ili swala limetokana na nini na nini tufanye ili lisijirudie ili swala kama hili. Ya, hebu ngoja tufungue tuone hapa. Kama tulivyosema, hiki ndicho kilichosababisha pampu yetu iweze kuungua kwa sababu ilinasa hii umbrella hapa. Hii mchanga ndo kama unavyoona ni mwingi. Kwa hiyo hii ndio sababu kubwa ya kupelekea kuungua. Mchanga ni mwingi, kwa ulinasa hii umbrella ikawa haizunguki. Kwa kilichotokea ni windings kuungua. Kwa hiyo hili jambo la kuzingatia, tuzingatie ili tusije tukapata hasara kama hizi.